Ladies and gentlemen, nitakwenda kupatia baadhi ya stori kali ambazo zinatrend kwenye tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki, sababu si ndio kazi yangu wewe. Sasa unajua, baada ya Willy Paul juzi kati kutangaza ujio wa msanii mpya chini ya lebo yake ambayo inajulikana kama Saldido International, yani alidondoka Miss P akaja Queen P. E bana, P inabakia pale, P is constant, inaelekea hivyo. Sasa weka pembeni hiyo kidogo. Queen P ni moja kati ya wasanii ambao jina lake limeanza kusikika siku kadhaa zimepita, na ni msanii wa kike ambaye amesaini chini ya lebo ya Saldido, msanii wa pili wa kike na ni msanii wa tatu kiujumla. Of course kuna K-Lons pia kwenye lebo ya Saldido International. Sasa Jumapili ndio siku ambayo rasmi kabisa Willy Paul aliweza kuachia kolabo yake mpya ambayo alimshirikisha huyu Queen P ambaye inajulikana kama Pressure. Ndio ngoma ya kwanza kabisa Queen P kuweza kuachia kwenye tasnia ya muziki hapa Afrika Mashariki na 254 kiujumla. Lakini kilichowashangaza watu sasa, masaa machache kabla ya Willy Paul kuachia kolabo yake na Queen P, aliweza kutangaza ratecard. Ratecard ni charges ama gharama ambazo huyu msanii atakuwa akicharge katika events tofauti na mambo tofauti ambayo yanahusiana na biashara yake ya muziki. Sijui unanielewa. Sasa kupitia Instagram ya kwake Willy Paul aliwashangaza wengi baada ya kuweza kutoa ratecard ya Queen P, na ilikuwa inasomeka kama hivi: ukimtaka Queen P kwa ajili ya collaboration, kufanya collab na yeye kama wewe ni msanii, unahitaji kutoa kiasi cha dola 5,000. Dola 5,000 kwa haraka haraka ni kama nusu milioni za pesa za Kenya, 500,000 Kenya shillings kama unamtaka Queen P kwenye collab yako. Na kama unataka club appearance, yani kuja tu kupamba club, ule muonekano tu kule, kupiga picha, kumingle na washikaji nini, unahitaji kumlipa kiasi cha dola 2,000, yani takriban 200,000 Kenya shillings kwa ajili ya club appearance. Na kama ukimtaka for full performance, yani aje atumbuize kabisa, unahitaji kumlipa kiasi cha dola 4,000, takriban 400,000 Kenya shillings. Ukimtaka kwa interview ni bure kulingana na hii ratecard kama ninavyoiona hivi. Alafu pia endorsements, kwa maana ya kwa dili za matangazo na vitu kama hivyo, unahitaji kumlipa dola 100,000, 10 million Kenya shillings. Ehe. Alafu pia of course akatoa na charges zingine kama ukimtaka kwenye performance za shule, yani high schools kwa mfano, unaweza kumlipa tu 200,000 Kenya shillings, alafu akaja akashusha burudani. Na ukimtaka kwenye universities unahitaji kumpa 400,000 Kenya shillings, dola 4,000. E bana, hiyo ndio ratecard ya Queen P. Huyu ndio msanii mpya kabisa chini ya lebo ya Saldido International. Mimi nataka tu drop pale chini kwenye comment section kama kawaida yangu. Wewe niambie, what do you think about this? Msanii ndio kwanza ameingia kwenye game. Huyu msanii so far ana ngoma moja tu, na hiyo ngoma moja ni collabo. Lakini ukimtaka kwenye hivi vitu vyote ambavyo nimetoka kutajia, gharama hizo zipo. Swali ni, huku ni kujielewa kwa msanii ama hizi ni mbinu tu za kujaribu kutisha watu? Unaona hisi namna gani? E bana, drop kwenye comment section. Mimi hapa najulikana kama Rama K, mhabarishaji wako, update wako wa kila siku kwenye masuala yote ambayo yanahusiana na burudani kutoka Afrika Mashariki.